Tuanze katika mchezo wa leo.
Mchezo wa leo nashukuru Mungu kajalia nimepata alama tatu. Sabu aliyoifanya mwalimu imetukosti mpaka tumepata mistake, wale wapinzani wetu wamepata goli moja. Kwa kweli wenzetu kwa fiziki walikuja na nguvu, lakini akili ya mpira walikuwa hawana. Chini ya kocha Mohamed Nadi amefanya kikosi chake alichopanga, baada ya kufanya sabu ndio ikapata mistake ya kufungwa lile goli. Lakini kikosi chetu imara na wachezaji wetu sio wa mafungu, Aziz Ki, Mayele au Makambo hawezi kufananisha na ndugu zetu wa upande wa pili wa usajili wachezaji wa mafungu.
Unamaanisha kinaokwa?
Ndio nakwambia mchezaji mmoja wa Yanga unanunua nyumba Kariakoo klabu ya Yanga kule chini milioni 700, 500.
Usiniambie.
Si hatuna mchezaji wa mafungu. We mwenyewe ndugu mtangazaji, wewe ni shahidi. Ukimcheki Aziz Ki, ukimcheki huyu nani wa Burundi, umeelewa, ukimcheki Mayele, Juma Shabani, hatuna wachezaji wa mafungu. Ndio maana ligi hii tunakuwa sini bora, kila siku tunang'ara.
Hivi ukiangalia pale Simba ni mchezaji gani ambaye unahisi wewe ni wa mafungo?
Mi wote wa mafungu ni wachezaji second hand waliopitwa na wakati. Sasa sioni mchezaji hata wa milioni 300 au 400 pale.
Ah, usiniambie.
Nakwambia na fili wapi mchezaji atatoka Zambia she?
Moses Phiri hujamuona?
Zambia na kombe gani? We Kongo ndio kuna mpira wanapigana, lakini tunaona mpira wao unapeperusha. Kuna TP Mazembe, kuna vilabu MC Lupopo. Hebu cheki ligi za watu. Mimi nina wachezaji. Ila hao wamekuja kwa manguvu kwa sababu wao ni wanajeshi. Mimi nikatuliza mpira wangu wa chini, hatimaye nimepata magoli kupitia kwa Faisal na beki Bakari Nondo Mwamnyeto.
Msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire alisema leo anakuja kuigaragaza klabu ya Yanga. Neno moja kwake.
Masau Bwire ni mwalimu wa shule. Ye mwalimu wa shule hajui mpira wala hajui soka la Tanzania, fitina zake, mbinu zake. Yule kazi yake kupiga kelele ndio apate pesa. Kwa hiyo Yanga tunatoa onyo, kuna mtu tutampiga saba hapa. Kuna mtu tutampiga saba ligi hii. Si hatuna wachezaji wa mafungu. Ukimcheki Aziz Ki, Mayele, kila mtu Mukoko Tonombe, ni watu wote wa bei, unaweza kununua nyumba Kariakoo Jangwani kule.
Al Hilali juzi ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe na inasemekana ni kwamba TP Mazembe hawakuwa wao, waliwatafuta washikaji wakawavesha jezi za TP Mazembe wakacheza na Al Hilali na Al Hilali wakafungwa. Hivi unadhani Al Hilali itakuwa ni mchekea kwa Yanga, yani Yanga atapata mseleleko?
Mimi nakuja kupeperusha bendera ya taifa na bendera ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo sintacheki walifanya friend match wala nini. Mimi nimejiandaa na mistake zilizotokea leo hazitatokea tarehe 8. Mimi nimejiandaa kwa mechi ya kimataifa, tuko vizuri, tuna wachezaji wenye uchu wakiongozwa na bwana Mayele na bwana Aziz Ki. Kwa hiyo mimi nina wachezaji, sina wachezaji wa mafungu.
Baada ya ushindi wa jana, mashabiki wa Simba na Simba wenyewe wanasema tunatamani hata kesho tukutane na Yanga.
Na mimi nasema hivi, nakupa salamu, waambie hata saa 9 usiku tutoko Nyetro ground mkoa wote wa Tanzania bara hapa tukacheze na Simba.
Wanakufa.
Wawasi hatuna matatizo, hatuna wachezaji wa mafungu she, wala hatuna mgogoro. Benchi la ufundi la Yanga kwa mwezi milioni 500. Chini ya Mheshimiwa Injinia Rais wa Yanga hatuna matatizo ya njaa wala mishahara wala posho, na watu wako aviti wanakula masaa 24.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.